Yes, karibu sana mtazamaji wa BongoMax TV upate chakula ya ubongo kwa upande wa michezo. Siku ya jana bwana, wote tunafahamu kwamba dirisha la usajili, dirisha dogo ili limefungwa. Maboresho yamefanyika ndani ya klabu za ligi kuu na hata nje ya ligi kuu. Klabu nyingi zimeboresha vikosi vyao ili kufanya vizuri mwishoni mwa msimu. Kwa leo tuiangalie klabu ya soka ya Yanga. Kabla ya kufanyika kwa sajili hizi ambazo zimetambulishwa, safu yao ya ushambuliaji iliweza kupata goli katika kila mchezo kwenye mzunguko wa kwanza wa ligi kuu Tanzania bara. Hata ile mechi ambayo walifungwa na Ihefu, Yanga walipata goli. Kwa hiyo Yanga ilikuwa inaonyesha kwamba ni klabu ambayo haina ukame wa mabao katika ligi kuu msimu, licha ya kwamba Simba ndio inaongoza kwa kufunga mabao mengi sana katika raundi ya kwanza ya ligi kuu. Sasa Yanga wenyewe wamefanya maboresho katika eneo lao la ushambuliaji kwa kumwongeza striker Kennedy Musonda ambaye sasa yeye atakuwa pacha wa Mayele pale mbele. Na upande wa winga kuna Aziz Ki pamoja na Jesus Moloko, huku Bernard Morrison naye akiwa anatoka ingia nyingi. Katikati Faisal Salum amejipunguza, akaongezwa mchezaji mwingine ambaye anakava nafasi ya beki. Hivyo yani Kibangala sasa yeye atapanda juu, huku Mamadou Doumbia yeye atarudi nyuma kucheza na Dickson Job ama Bakari Nondo Mwamnyeto ama Ninja. Kwa hiyo kikosi cha Yanga kinaonekana kuwa ni kikosi ambacho ni kamili zaidi ligi kuu, licha ya kwamba wao wanaongoza ligi, lakini bado wakaona si vyema kukaa bila kuongeza makali ndani ya kikosi hicho. Na Yanga pia wao wanajiandaa na michuano ile ya kimataifa ya kombe la shirikisho, kwani wapo hatua ya makundi.